Hapa ni katika kijiji cha Unguja Ukuu maarufu Unguja Ukuu Kaipwani, yapata kilomita 32 kutoka katika mji mkuu wa Zanzibar, Zanzibar Town. Maeneo kama haya huitwa shamba. Maisha ya wananchi wake ni duni, kwani shughuli kuu za wananchi hawa ni kilimo na uvuvi. Maisha haya wakati mwingine unajawa na hofu, hata katika siku kama hizi za sikukuu kupata chakula kizuri na kitoweo chake ni mtihani. Lakini taasisi ya Tears of Joy Foundation wamefika hapa ili kuondosha hofu ya tatizo la sikukuu hii ya Eid al-Adha ama Eid al-Haji. Saidi Salumu Mkweche ni mwanachama wa Tears of Joy, anasimamia upande wa Zanzibar. Ameshuhudia wananchi hao walivyopokea sadaka hiyo.
Nimefarijika sana kuona kuwa leo ni siku ambayo kijiji vipi kinakuwa kijiji. Leo imekuja kheri hii na baraka hii, na Mwenyezi Mungu awajalie wale wote waliochangia, waliokuwapo Marekani, waliokuwapo Uingereza, waliokuwapo Omani, waliokuwapo Zanzibar, kwa kila sehemu duniani. Tears of Joy leo imekuwa ni kheri kijiji cha Kaepwani hapa Unguja Ukuu, takriban tunawafikia, kwa sababu ilikuwa sikukuu, wanakula kama walivyozungumza wenyewe, wanakula vidagaa na nini. Leo tumewaletea basmati, tumewaletea na mbuzi. Hatuna kingi, lakini alhamdulillah rabbil alamin, kwa kiasi tumeweza kutoa mbuzi 16, tumeleta watu wanapata karibu 80. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni faraja kubwa.
Mkweche ni shuhuda tu, lakini wenyewe wanakijiji wanaizungumziaje siku hiyo?
Msaada utatusaidia sana kwa kutokana na hali ya sikukuu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atufanikishie utakapokuja mbele yake zaidi ya huu uwe mwingi zaidi na utusaidie vizuri zaidi.
Tears Joy of Foundation kwa kutujalia sadaka hii leo kwa Idi Udhu, kwa Idi Adha. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru sana kwa sadaka yao hii. Pia tumefurahika sana sana zaidi ya sana kwa sadaka hii.
Shukuru sihaba, alhamdulillah kwa kuletewa msaada huu kwa leo, tumepokea kwa dhati. Tunashukuru kama yapo na mengine watuletea sadaka kama hivi ndio inavyotakiwa. Kama leo siku ya Idi, anojaliwa kuchinja achinje, awape na wengine, atoe sadaka. Tunatakiwa tutoe sadaka kabla ya Idi, lakini wenzetu walotuletea walikuweko mbali. Sasa hivi tunaipokea hivyo hivyo, alhamdulillah, tunashukuru. Tumeacha kazi zetu kwa kuja kujumuika na wenzetu wageni walikotoka mbali, basi hatuoni kama hapa na mtihani au pana mikosa au vipi. Tumeshukuru, tumepokea kwa mikono miwili, alhamdulillah. Sisi wengine ilikuwa tushatafuta samaki, tushakaanga samaki, leo tumeitwa hapa, tumepata nyama, tutaenda kupika nyama, samaki tutaeka kesho. Tunashukuru sihaba, alhamdulillah.
Leo nashukuru alhamdulillah kwamba na sisi tumepata sadaka, kwa sababu kuna watu wengi kupata vidagaa, tunapata vidagaa vya pwani, lakini kwa kama nyama inakuwa mtihani kwa kwetu, hasa kwa kipindi hichi nyama shilingi 20,000 30,000 kwa mtu wa kawaida wa Kiunguja Ukuu haiwezi. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu awape neema hawa watu, awazidishie na waondoshe na wape baraka pamoja na wazazi wao waliotusaidia hawa watu wa Tears. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape baraka inshallah.
Tunatoa shukrani baada alivyotoa leo na siku za nyuma. Mwenyezi Mungu ajalie wazidi kutoa mpaka mbele tulikofikia kwa uwezo wake Rabbil Alamin.
Binadamu makini ni pamoja na anayefanyiwa ihsani ama wema, basi naye hurejesha ihsani ama wema, ama kwa mali ama kwa dua. Wanakijiji wa Unguja Ukuu Kaipwani wana yepi juu ya Tears of Joy Foundation?
Kwa niaba ya wananchi wote tunatoa shukrani kwa msaada tuliopewa.
Pia tunawashukuru, tunawaombea dua wapate nguvu, Mungu awajalie mafanikio mema, mambo yao yaende vizuri, awaongoze katika mambo yao yote, awape baraka njema, awafanyie wepesi kila hitajio lao.
Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie zaidi, kama na wao wanapata ruzuku kutoka nje, basi wazidi kuenda huko kuomba watuletee na sisi. Mwenyezi Mungu awajalie kama shirika lipate wafadhili zaidi. Maana mambo mengine yanakuwa ya mashirika, basi wapate ufadhili zaidi wa kutuletea kama sisi watu wa nje tulokuweko mwisho, kama huku mbali.
Shukuru alhamdulillah kwamba leo tumepata hii sadaka kutoka kwa wenzetu hawa Tears. Mwenyezi Mungu awalete, awalipe mambo ya kheri, Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu watu wa vijijini kidogo kimambo ya uwezo tuko chini. Kwa hivyo watoto huwa sangine wanatamani kupata kitoweo. Alhamdulillah huwa tunapata vidagaa dagaa siku za kawaida, lakini siku kama leo alhamdulillah tukibadilisha tukipata kitoweo cha nyama tunakuwa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape neema watu hawa walioleta, waliotukumbuka. Kwa hivyo tunashukuru sihaba, kwa sababu kama vijiji vyetu kwa mara nyingi ilikuwa ni kitu cha adimu kufika watu kama hawa kuja vitoweo.
Dua waliotangulia Mwenyezi Mungu arehemu, na walio hai Mwenyezi Mungu atupe uzima na afya, atuzidi kutoa mafanikio na misaada yetu kila laheri. Na waliotoa Mwenyezi Mungu awajalie wazidi kutoa mwanzo wa hapa mpaka mbele tulikokwenda tulikofikia kwa mafanikio.
Hafla hiyo ya ibada swadaka kuchinja ni miongoni mwa ibada ya lazima kwa Muislamu mwenye uwezo. Tears of Joy kwa kulitambua hilo wamediriki kuchinja kiasi ya mbuzi 16 na kuwataswadakia wanakijiji wapatao 80. Mwakilishi wa Tears of Joy Foundation Zanzibar aliyekwenda Unguja Ukuu kusimamia zoezi hilo analipi kwa wanachama wenzake?
Natoa wito kwa taasisi na jamii za watu wengine waweze kutusapoti, ikiwa sisi Tears of Joy au wao wenyewe binafsi waweza kuwafikia watu vijijini namna hii, kwa sababu vijijini kuna taswira kubwa sana. Sisi watu wa Zanzibar, mtu anakuwa hana, lakini unamkuta kavaa kanga nzuri, kavaa na suruali na shati lake zuri, kakaa ukamuona kuwa yuko vizuri. Lakini hii leo tumeweza kuwafikia, na kabla ya hapo tunawafikia, na alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie Tears of Joy, Mwenyezi Mungu azidi kung'ara Zanzibar na duniani kote. Najua wao wanatizama zaidi nyumbani, na nyumbani ni jambo la kheri ambalo Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia milango ya kheri, awaondoshee nuksi, awaondoshee hasada, awaondoshee kila lililokuwa baya, na awafungue na awape kila aina ya kheri, wazidi kushikamana, tukae kuwa zaidi kuliko hivi. Hii itakuwa inaleta taswira nzuri ya Uzanzibari wetu na udugu wetu na Uislamu wetu, ili kuweza kuwafikia walengwa.
Tukio hilo la kutoa swadaka ya nyama na mchele kwa waumini hao wafurahie sikukuu hiyo ni mwendelezo wa taasisi ya Tears of Joy katika kutatua shida za khairati kwa wananchi wenzao. Taasisi hiyo ambayo imejitanua katika nchi mbalimbali duniani ikiwa na wanachama zaidi ya 300 Ulaya, Marekani, Falme za Kiarabu, Kanada na Zanzibar, imejikita katika kuwasaidia wananchi wenye hali ngumu za maisha katika makundi tofauti, wakiwemo ugawaji wa nguo kwa wajane, uchimbaji wa visima, kutoa sadaka za vyakula, tende kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, zakatul fitri wakati wa sikukuu za Idi, ujenzi wa madrasa, misikiti, kusaidia watoto mayatima, kuchinja sikukuu ya Idi la Haji, na kwa sasa wanaendelea na ujenzi wa msikiti mkoani Morogoro. Tears of Joy imeasisiwa mwaka 2019 kwa lengo la kupata radhi za Allah Subhana wa Ta'ala kwa kuwasaidia wananchi wanyonge hususan wa Zanzibar na Tanzania. Wabillahi tawfiq wa kullu am wa antum bikhair.